YouTube SDP Updates.
Yo, hii ni SDP Updates kama kawis. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea pia vipaji vipya. Leo tunakuletea mwamba huyo hapa. Jamaa yuko na talent sana, talented, unyamwezi mwingi kwa wale ambao wanapenda swags nini, huu mwamba atawafaa sana. Anaitwa nani na harakati zake anazifanya vipi? Stay tuned hapa hapa kupitia SDP Updates, na kama bado huja subscribe, fanya hivyo, subscribe, like, share, comment. Endelea kuwa na sisi katika YouTube channel yetu. Eh bana, inakuaje mzee wangu?
Kama kaa uhakika.
Uhakika wanakuita nani?
Ah, mimi wananiita Slim Daddy.
Slim Daddy.
Yeah.
Okay, unawakilisha Green City hapa hapa?
Yeah, mi natokea Mbeya hapa.
Okay.
Yeah.
Game umeanza lini bwana Slim Daddy?
Game nimeanza official 2020.
2020.
Yeah.
Miaka kama 4 hivi.
Yeah, kama minne.
Okay. Tunajitafuta bado, sio?
Yeah, bado tunajitafuta.
Okay, unatokea wapi hapa?
Mi kwa sasa hivi nakaa Ilolo.
Ilolo.
Yeah.
Ah, Ilolo kuna Wanyamwezi sana.
Yeah, unyama wote uko kule.
Bana, Ilolo kuna Wanyamwezi sana. Huyu jamaa nimesikiliza kazi zake, Unyamwezi ni mwingi sana wa kutosha. Kumbe Ilolo ni Wanyamwezi sana. Okay, una kazi ngapi mpaka sasa umefanya kwa hii miaka 4 hii?
Kwa hii miaka 4 nimefanikiwa kuwa na EP 5, mixtape 1, LP 1.
Okay. Ah, kumbe kazi nyingi, kazi imeshiba kabisa.
Yeah. Yeah, kazi zipo 5.
EP 5, LP 1, mixtape 1, ambazo kwa ujumla kama ngoma ngapi?
Yeah. 1, mixtape 1. Yeah. Kwa approximately kama 70 na hivi.
70 na.
Yeah.
Mbona umefanya ngoma nyingi sana mzee wangu?
Mi mfumo nilioamua kuja nao kwenye game sitaki kutoa ngoma moja moja. Huwa natoaga tape.
Okay.
Yeah, naweza nikaja na EP au mixtape au LP.
Okay.
Yeah.
Sasa hiyo inakulipa hiyo mzee wangu?
Kwa upande wangu mi naona ndo angalau hata kwenye platform naingiza hizo hizo.
Ah.
Yeah.
Okay.
Kuliko na kutoa ngoma moja. Inakuwa kidogo changamoto.
Kwa hiyo tunategemea pia mikwanja kidogo kupitia digital.
Yeah, yeah, tunategemea.
Uko vizuri kwenye digital? Lakini wasanii wengi kwenye digital ni msala mzee wangu.
Siko vizuri kivile ndo maana nimesema napata hizo hizo ambazo zinasukuma siku mbili tatu.
Okay.
Yeah.
Digital umesha kupata? Mimi nataka nifahamu pesa kubwa ambayo umesha kuipata kwenye digital.
45,000.
45,000. Hiyo ndio pesa kubwa ulipata.
Yeah. Yeah.
Mtandao gani?
Huo mtandao unaitwa BandLab si.
BandLab. Bwana. Bwana, shilingi 45,000 ndio pesa kubwa mwamba aliipata kwenye digital.
Yeah.
So far ni tunasema ni mwanzo mdogo.
Yeah.
Kama kuna juhudi zitafanyika, Smith itakuwa inaendelea kukua.
Tuta upgrade.
Kwenye mitandao mingine?
Boomplay bado sijananilia.
Yeah.
Sija collect ile hela kiasi cha kusema niweze kudraw. Audiomack na yenyewe hivyo hivyo.
Okay, kuna kiwango maalum.
Yeah. Yeah, maana unakuta ukifikisha dola labda 30 na kuendelea ndio unaruhusiwa kudraw.
Okay.
Yeah, sasa wengine tupo kwenye 5-7.
Okay. Yeah.
Yeah.
Sema mimi nimependa huyu jamaa at least kidogo kwenye digital unaona mwanga. Wasanii wetu wengi kutoka Green City bana hata kwenye digital hawapo. Hata hivi dola anavyosema mwamba hapa hawavipati. So far ni mwanzo mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na hilo ndio linakufanya wewe ufanye ngoma nyingi kwa pamoja.
Yeah, kwa sababu ukifanya tape mtu hata akija kukufuatilia, akisikiliza tape yote ile, yani ndo unaweza ukachukua mashabiki wengi kuliko na ngoma moja moja. Mtu anaweza akahisi kama umeotea au vipi. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ukishapata wale, maana digital, biashara digital ni kupata wale shabiki ambao wako real na wewe.
Wako really, yeah, sure.
Yeah, ndio unaweza.
Sure. YouTube vipi?
YouTube na penyewe bado sijaanza kupata.
Bado eh?
Yeah.
YouTube hata vigezo itakuwa bado au tayari.
Bado hata vigezo bado.
Umeanzisha lini YouTube?
YouTube kwa sasa hivi ni kama nina mwaka.
Mwaka.
Yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi. Ulianza kuachia nini? EP au LP?
EP.
EP ilikuwa inaitwaje?
Nilianza na EP. Never Lose Again.
Never Lose Your Game.
Yeah.
Kwa nini Kiingereza sana mzangu?
Tumetarget soko la kule worldwide.
Da, Unyamwezini.
Yeah.
Sasa bongo wengi tunaelewa au siku hizi tumekuwa wajanja?
Wabongo wanaelewa kwa sababu Wabongo si wenyewe tunamsikiliza Chris Brown, tunamsikiliza Lil Wayne, tunamsikiliza Rick Ross.
Yeah. Yeah.
Hata mtu asipoelewa ile flow ataelewa. Na hata hivyo siimbi full Kiingereza.
Okay.
Nafanya bilingual.
Okay.
Yeah.
Bilingual ndio ikoje?
Bilingual ni kumix English na Swahili.
Na Swahili.
Yeah.
Ah, Kiswanglish.
Yeah.
Ndo bilingual kumbe.
Yeah.
Okay. Sawa, hebu tupe kidogo watu waone uwezo wako hapa. Tupe kidogo sijui freestyle, sijui kutoka kwenye ngoma yako ili watu waone pia uwezo wako.
Yeah. Yeah. Life's not about living, it's all about dying. It's not about smiling, it's all about crying. We go to learn truth, it's all about lying. No matter times I fall, nigga, I keep trying. Siwezi sema nakoenda, naweza sema nilipotoka. The pain face, usishangae navofoka. Ifori, nimejua machimbo na kumoka. Black lips, black skin, black everywhere. When I say I ni I mean it, I don't act. Peace and love every minute, in every chapter. I don't supply what they supply. That's a fact. I was busy in WRG selling weed and not cracked. Still ask to Magala, what my nigga die for? Siwezi hesabu ngapi la. Listen to days ago, I can't say I'm unlikely, but I still stand tall. Still ask to Magala, what my nigga die for?
Yeah. Mbona kama namuona Conboy hivi? Eh? Kalabino.
Yeah.
Eh? Ndo tunamwangalia sana au?
Actually inspiration imetokea kwake pia.
Okay.
Yeah.
Conboy amekuinspire sana kumbe mzee wangu.
Yeah.
Unakubali sana kazi zake?
Yeah, namkubali sana.
Ushawahi kufanya harakati zozote kwa namna yoyote, labda kutaka kufanya naye hata kazi nini?
Nishai mcheki akati naachia mixtape yangu Much Passion.
Yeah.
Nilimtumia DM nini kumuomba anisikilize.
Yeah.
Akalike ile message, it means alienda akasikiliza.
Okay.
Yeah, mi kwangu ni kitu kikubwa.
I like tu ulivyomcheki. Wala kujibu alilike tu.
Yeah, it means alizingatia mpaka akalike.
Yeah, sure. Kuna wengine hata like mzee wangu.
Yeah. Yeah.
Yes, bana, kutokea Ilolo moja tuko na mwamba hapa, umemsikia.
Yeah.
Uwezo wake pia unaweza ukatuachia comment yako hapo ukatuambia umeonaje uwezo wake. Ana uwezo, yuko vizuri na anahitaji pia support yako. So unaweza ukamsupport hapo mshikaji kwa connection yoyote ile, alafu kila kitu kikawa sawa. So tunafanyaje harakati zetu? Tunasimamiwa na watu ama inakuwaje kwaje? Tunapambana sisi wenyewe alone? Mziki wenyewe siku hizi umekuwa mgumu mzee wangu. How tuna survive hapo?
Bado mi sijapata mtu wa kusema anawekeza hela kwenye kipaji changu, ila nina timu kama manager ambaye anaweza akanisaidia kumanage baadhi ya vitu vyangu.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah. Production nafanya mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo pia ni producer.
Yeah, ni producer pia.
Okay. Studio yako inaitwaje?
Yeah. BMS Black Mafia Sound.
BMS.
Yeah.
Iko wapi?
Iko ghetto.
Iko ghetto. Ah, tuna studio zetu za ghetto ghetto zile.
Yeah. Yeah.
Mbona uitangazi sasa mzee wangu? Au ufanye ngoma zingine za wasanii wengine?
Nimefanya huu mwaka nimefanya album ya Wiz Setrin inaitwa Long Road to the Richest.
Okay. Okay.
Nimeiproduce yote. Kuna kazi nimefanya na 42 Click EP yake.
Oh yeah.
Kuna kazi nimefanya na Kinti Pepawani na EP nimeziproduce, hazijatoka bado.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kuna kazi nimefanya kwenye album ya nani Big Buffalo ya ni adui, huyo adui ni Msauzi.
Okay. Okay. Okay.
Kuna mkono wangu pale.
Safi. Mpaka kama umevuka mpaka boda mzee wangu.
Much Passion hiyo ukisikiliza utabisha kwamba ni mimi.
Sure.
Kuna wabongo watatu tu collab hiyo mixtape nzima.
Okay, safi.
Yeah.
Sasa mbona hujitangazi mzee wangu? Mbona kama umechelewa hivi kufanya promo kama hivi saizi unajiongeza unaenda kwenye ma online hivi radio gani umeshaanza kwenda kufanya interview?
Yeah. Redio mpaka saizi
Staje tu haina shida.
mpaka saizi imebakia access tu, nimeshazunguka zote.
Okay.
Yeah.
Safi, safi. So ni kama umewekeza nguvu mwaka huu.
Yeah, huu mwaka ndo nikaona nijitoe nje, maana nimefanya kazi nyingi bila kupromote, nilikuwa na promote tu kwenye social medias.
Oh yeah.
Yeah, saizi nimeamua ni promote kinyumbani, wanijue na nyumbani pia.
Safi, safi. Na kitu gani kimekuonyesha kabisa kwamba bana this time inabidi niongeze nguvu kidogo ni promote kazi zangu?
Kuna dili nililipata kupitia platform ya BandLab.
Okay.
Yeah, lakini kule wanataka waangalie Nyumbani kwanza una nini, wanakufahamu.
Yeah, for sure, for sure.
Yeah, ndo hicho kilichonifanya nijipush nifahamike nyumbani kwanza.
Okay.
Yeah.
Okay. So tusitarajie kushuhudia mzee wangu unaachia solo solo hii ngoma moja moja nini au sio mambo yako? Au itafikia time pia utasema bana, ngoja niwe naachia tu track moja moja.
Yeah, itafika time tutakuwa naachia solo solo, ila kwa sasa hivi kwa sababu bado ndo hivyo tunataka tutengeneze fan base kubwa, tuwezi kuwapa mziki mchache.
Okay. Yeah, for sure, for sure.
Yeah, kwa saizi tutakuwa tunatoa tape tu.
Okay.
Yeah.
So ongea na wasanii wanatazama hapa kupitia SDP Updates.
Yeah.
Wanaweza wakajua kumbe kuna producer mkali tu hapa afu umekaa zako ndani mzee wangu. Vipi bana?
Yeah.
Zungumza pia na mashabiki wapya ambao wamekufahamu leo kupitia SDP Updates.
Yeah. Kwa wasanii wote wanaotaka production, kufanya production na kufanya kazi na mimi, unaweza ukanicheki kupitia namba 06 22 10 44 30.
Yeah. Okay.
Lakini unaweza ukanicheki kwenye mitandao ya kijamii Instagram slim_daddy.10.
Okay.
Yeah. Na kwa mashabiki zangu wapya pia, ngoma zangu zipo kwenye all digital platform.
Oh yeah.
Una search Slim SLIM kwa herufi kubwa, DADY kwa herufi kubwa.
Okay.
Utapata ngoma zangu zote kuanzia nilivyoanza mziki.
Okay. Mpaka sasa sio?
Yeah. Yeah.
Unafikiri kitu gani kina lack kwenye game yetu ya Green Green City kama unaifuatilia, ambapo unahisi hivyo vitu vikikaa poa game letu linaweza likabadilika kidogo?
Kujiogopa.
Kujiogopa. Ah, watu wanajiogopa.
Yeah. Wasanii wengi wa Green wanajiogopa.
Okay. Ukisema wanajiogopa unamaanisha nini?
Uthubutu hawana, yani kama mtu ukimwambia kama fanya EP ngoma 5 tu anaona tatoa shilingi ngapi afu mimi
YouTube SDP Updates.